Ni yale usiyoyajua, ni moja ya ofisi ya kwanza. Napozungumzia ya kwanza simaanishi wilaya, sizungumzii mkoa, nazungumzia ni ofisi ya kwanza kabisa ya kitaifa ya kitongoji, yani kitongoji cha kwanza kuwa na ofisi taifa zima la Tanzania. Ni basi ni hapa Mwangondi wilayani Mwanga, ambapo tutapata shuhuda wa kuthibitisha hili, ambapo watazungumza mengi, ikiwa leo pia ni maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi, na huyu hapa atazungumza mengi sana. Mtu wa Mungu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Henry Nicholas Chaki.
Una nafasi gani?
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwangondi miaka 26.
Okay, hebu tuambie sasa, leo tumekuwa tukisherehekea miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi ambapo imefanyika hapa wilayani Mwanga. Hebu tuzungumzie hapo, alafu utatupitisha kule ambapo tunaelekea kwenye ofisi hii sasa.
Kweli tumefarijika sana sisi wana Mwanga kupata fursa hii ya kuwa na sherehe za miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi katika wilaya yetu ya Mwanga hatujawahi kushindwa katika uchaguzi, na wilaya yetu ni ngome ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mabalozi hadi vitongoji hadi serikali kuu.
Okay, tuanzie hapo hapo. Viwanja ni vingi sana hapa wilayani Mwanga ambapo kuna kiwanja cha Cleopa Msuya, kuna kumbi nyingi ambapo mngeweza kufanyia shughuli hii, lakini mmeileta hapa kwenye uwanja wa sehemu ya ofisi ya kitongoji. Kuna siri gani imefichika ndani ya jambo hili?
Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia waasisi wetu naamini kwamba wapo na bado hawajafa, kupitia baba yetu Cleopa Msuya, lakini mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka 49 hii wameona kwamba ndani ya miaka hii 49 haijawahi kutokea kuwa na ofisi ya kitongoji zaidi ya kitongoji cha Mwangondi.
Kwa unapozungumzia haijawahi, manake kwa nchi nzima ya Tanzania ndio ofisi ya kwanza kabisa.
Nchi nzima, ndio ofisi ya kwanza kabisa mwaka 2010 ndio tumejenga ofisi hii.
Yaani unamaanisha kwamba jengo hili lina zaidi ya miaka mingapi kadhaa hivi?
Ina miaka 16.
Ofisi hii.
Yeah.
Okay. Hebu tuambie sasa nini mafanikio unayoona toka hiyo miaka 49 ambapo kama ni mtoto basi kashakuwa mtu mzima sasa anaweza kupewa tanajiko kabisa.
Ni mafanikio makubwa sana ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa, na Chama cha Mapinduzi kinajivunia kwamba utekelezaji wa ilani ya CCM ambao unafanywa kuanzia ngazi ya mabalozi. Mabalozi wametambua kuwa uwepo wa wenyeviti wa vitongoji ni ngazi kubwa sana ya CCM, lakini pia ni ngazi kubwa sana ya serikali. Na hivi sasa tunavyoenda kuanza mwaka wa 50 kwenda mwaka wa 50 tutafanya mambo makubwa sana na tayari tumeshaanza kuhamasisha vitongoji vingine kujenga ofisi ili tuweze kukuza maendeleo ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka huduma karibu na wananchi.
Na kwa wale ambao hawapajui hapa Mwangondi na utendaji kazi wenu, nini ambacho unaweza kumwambia hasa anapokuwa yuko Mwanga?
Naweza kumwambia kwamba atembelee kitongoji cha Mwangondi, atanikuta, tutazungumza mengi, lakini si kwamba tu tunafanya shughuli za kitongoji, lakini tunafanya shughuli nyingi ambazo tunaweza zikatuletea maendeleo.
Nimeona kama sio kwamba nitakuwa nimekosea, kitongoji chako kimebeba mahakama, kimebeba ofisi ya mkuu wa wilaya, kimebeba benki karibia zote.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi ni kitongoji ambacho kitongoji mama cha wilaya.
Kitongoji mama katika wilaya Na ndio maana shughuli nyingi za kiofisi nazifanyia ofisi, kwa sababu mkuu wa wilaya hawezi kuja nyumbani kwangu nikampatia huduma nyumbani kwangu, lakini mkuu wa wilaya akija anasema naenda ofisi ya mwenyekiti wangu wa kitongoji, hususan hata mkurugenzi, hata OCD, hata katibu wangu wa wilaya. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi Ambapo kilikuwa imepangwa sherehe ifanyike kule Mgagao nani kwa Koa, lakini mawazo yalivyobadilika hakuna anayejua. Kumbe basi ni kupitia maendeleo ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa imeingia katika ofisi ya kitongoji cha Mwangondi, ili umma uweze kudhihirishwa kwamba uwezo wa wenyeviti wa vitongoji kujenga ofisi zao upo na unawezekana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Uwepo wa mabenki, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia mahakama, hii haiwezi kuongeza tija na upendeleo mkubwa kwa kitongoji hiki cha Mwangondi?
Hapana, maendeleo tunakaa kwa pamoja ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mwanga, na mimi ni kama makamu mwenyekiti wa mamlaka, tunajumuisha maendeleo kwa ujumla. Hata kama tunaomba mabenki, mkuu wa wilaya, nini, wote tunashirikiana kwa pamoja na maendeleo yanakwenda kwa pamoja.
Ukipata nafasi ya kukutana na mama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan kuhusiana na miaka ya 49 Chama cha Mapinduzi, lipi ambalo ungeweza kuzungumza naye? Lipi liboreshwe na lipi liongezewe kasi?
Kwanza kabisa nimpongeze mama yangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini pia nimpongeze kwa kusimamia amani katika nchi yetu. Tangu Oktoba 29 tumeona jinsi gani amepambana kuhakikisha hali ya utulivu inakuwepo. Lakini nimuombe mama yangu Samia Suluhu Hassan kwamba wenye viti wa vitongoji wako karibu na wananchi, hususani jamii, hali ya wananchi wa chini. Tunapotoa huduma kwa wananchi, mwanzoni tulikuwa tunatumia mihuri kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, lakini kuna propaganda zimejengeka hapo kwamba wenye viti wanyang'anywe mihuri, ambapo ile mihuri irudi kwa watendaji. Na ni kwamba tukiangalia kwa undani zaidi tunakwenda kukiumbisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulikuwa tumesimama Chama cha Mapinduzi, wananchi walikuwa wamesimamia viongozi wao. Hawa watendaji ambao ni waajiriwa, hatuna imani nao.
Asante.